Wazazi kuwa na uelewa wa mageuzi na sera zilizopo katika sekta ya elimu ili kuboresha elimu miongoni mwa wanafunzi. Ndiyo kauli ya watafiti wa elimu wakati wa kongamano lililowaleta pamoja wadau wa elimu wakiwemo wawakilishi wa serikali pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali kujadili hatua za dharura zinazohitajika kuboresha na kuimarisha mfumo wa elimu nchini. Wakati huo huo, wito ulitolewa kwa serikali kushirikiana na asasi nyinginezo za elimu kutambua suluhu bunifu za kuboresha mfumo wa elimu haswa wakati huu ambapo unalenga kuboresha uelewa na utendaji wa mwanafunzi ikilinganishwa na mfumo wa awali ambao ulilenga uelewa wa mwanafunzi zaidi.
I think one of the challenges we faced with parents over time is that the limitation in the amount of information they have. And I think this has been voiced in different forums. So I think one of the things we could strengthen is how information trickles down and the interpretation of policy. How do we simplify that in such a way that any parent can understand what the objectives we are working towards and what their role is towards achieving that?
I think parents need to be brought along on the journey that is education reform. Parents are very used to being told your child is number 1, your child is number 5, your child is number 10. They're not quite yet adjusted to the assessment system that goes with the reforms. So how do we help parents understand the new system of assessment? How do we help parents understand what that means for their child and the support that their child needs? And then how do teachers and parents work together to ensure each child thrives?